Lakini ndio tu wametaka mie niseme, mie langu moja, kuletwa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni faida kwetu sisi. Matendo yake, maneno yake, mipango yake ni maslahi kwetu sisi. Na moja katika majambo ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam akatufundisha utamaduni wa watu kukaa kujadiliana na kupanga, kushauriana. Ukiwa mume, kaa ukishauriana na mkeo mambo yenu na maisha yenu. Ukiwa imamu, kaa ukishauriana na viongozi wenzio. Ukiwa mwalimu, kaa ukishirikiana na kushauriana na walimu wenzio. Na ndiyo maana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema, alaikum binadhmi umurikum, kwa lugha nyepesi, hakikisheni munapanga vyema mambo yenu. Hamwezi kupanga kwa fikra za mtu mmoja. Walimu wa madrasa, tuishi kwa kukubaliana na kupangana na kuheshimiana katika nafasi zetu. Huyu mudiru, huyu mwalimu wa sira, huyu mwalimu wa fiqhi, huyu mweka hazina, ili tufanikiwe. Sio kawa wewe ndio mudiru, wewe ndio mweka hazina, wewe ndio mwenyekiti, wewe ndio katibu, kila kitu wewe. Hii tutafeli. Lakini hata hadhara zetu tukakaa tukashirikiana, wewe kaa pale, wewe kaa pale, wewe kaa pale, pia tutafanikiwa. Na ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimwambia Mtume Muhammad katika maneno marefu, mwisho alimwambia washawirhum fil amri, kaa nao ushauriane nao wafuasi wako katika jambo lililopo usoni kwako, jambo linapohitaji ushirikiano, kushirikiana. Na ndio sifa Waislamu wa amruhum shura bainahum. Mkiwa watu watano, mkiwa kitu kimoja, mkashirikiana na kuwa sawa na 500, lakini mnaweza mkawa watu 5,000 hamshirikiani, ni sawasawa na sifuri. Kama wapenzi wa Mtume Muhammad, tujali ushirikiano wetu bila ya kujali kwamba huyu ni mkubwa, huyu ni mdogo. Inawezekana mdogo akatoa fikra za kusaidia katika jamii mahala ambapo mkubwa alichelewa kupata ufumbuzi wa hilo. Wala tusidharauliane katika maisha, wala tusibezane katika maisha. Tukipendana kwa kweli na tukapeana heshima, pamoja na kuwa una mvi, lakini huyu hajajaliwa mvi wala hatarajii mwezi wala mwezi ujao, lakini mpe haki yake kama Muislamu, kama katika timu yako. Hili litatusaidia, tutafanikiwa na hatuwezi tukakwama. Alaikum binadhmi umurikum. Mwenyezi Mungu, nimalize nikae chini. Mwenyezi Mungu amejisifu katika aya ya kwanza mwishoni ya surati Nur, wa huwa ala kulli shay'in qadir. Mungu anaweza kila kitu, lakini inakuwaje Mwenyezi Mungu amweke malaika kazi yake kuandika matendo mema, malaika kazi yake kuandika matendo mabaya, malaika kazi yake kushughulikia habari za jua na mvua? Kwa nini asimalize mwenyewe tu ikawa inakwenda automatically kama milango ya airport, ukisogea tu inafunguka, ukipita imejifunga. Mwenyezi Mungu ile darasa anatulia sisi itakavyokuwa, hata kama utajiona unaweza shirikiana na watu, gawaneni majukumu. Wa inna alaikum lahafidhina kiraman katibin. Wanafanya kazi gani wakati Mungu anaweza kila kitu? Tujifundishe Waislamu na tujenge utamaduni, tushirikiane na tuelewane na tushauriane. Madrasa zetu nyingi tunafeli kwa sababu ushirikiano ni mdogo. Madrasa zinakuwa na mtu kama Mungu, idha qala qala.
Akisema nataka, basi ndio mnabidi mkubali, akisema sitaki, nyote mkatae. Tukienda hivyo tutakwama, na akifa huyo, maana yake na darasa limekufa. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.